Wawili. Nani mademu wawili?
Babe na Obinna. Unasema Obinna.
Obinna, wacha nikwambie, Obinna ni sura mbaya sana. Tuanzie hapo kwanza. Obinna, she's very ugly. I've seen him myself. Hata niko na recording zake. Alafu Obinna alikuwa anakatiana na Mpirikimo, alafu alikuwa anafikiria siwezi jua. Eh? Sasa mimi kuna time yenye Obinna ameita Mpirikimo akaenda kufanya interview kwake. Eh? Nikaacha Mpirikimo akaenda huko. Alafu Mpirikimo ametoka kwake. Alafu Obinna amemwambia eti aki leo eti niko horny. Na niko na hizo recordings by the way. I'm very horny. Eti leo sijui nipe shot moja. Nikajua mimi najua wakati niliona hizo message nikajua kumbe wameshadinyana kitambo. Sasa namuomba wafanye nini? Wafanye marudio. Very useless. Na matumia.
Babe, achana na hiyo mambo, hebu tuongee kile kilituleta hapa.
Ah, mimi I will talk. Unani restrict kwa hii live yako nitoke niende nifungue yangu.
No, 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 babe.
Naweza fungua live yangu.
No.
Eh, mimi wacha niongee nitoke bana. I'm saying the truth. Sida si wewe ndio umeniulizia, wewe ndio umeniulizia what about Obinna. Nimekuambia what I know about Obinna. Ah, guys, si mimi si yeye ndiye ameniulizia. King Tizian is my friend. King Tizian is my friend. Kenyan Prince is my friend.
Na Kenyan Prince mnafanana.
Geoffrey mimi I'm more, mimi ni cute kuliko Kenyan Prince. Kenyan Prince amekonda. He's my brother lakini amekonda. I'm more cute. I'm more cute. Mimi niko na nyama nyama kidogo.
Sasa unajua vile ufichangi wewe ufichangi.
But he's a cute boy though. Unajua hawa maslimu wanasema wanadinyananga kuliko wenye wamenona kidogo. Sasa siwezi jua.
Rapudo.
Rapudo, unajua Rapudo ni mzee kwetu. Sasa Rapudo anafaa kupigana na akina Daniel. Rapudo is a good guy. He's taking kama Rapudo anaweza vumilia kudate malaya. Unajua Rapudo anadate malaya. Ambare ni malaya, kwa sababu amekuwa malaya.
Wanasema wanangoja chai ya Fancy.
Pansi hiyo nikiweka hapa si tutakufa. Kwanza Pansi hata tunampea airtime, tunampea followers. Hmm? Hmm? Bahati ni kafukuswe. Mimi siwezi ongelea mafukuswe kama watu kama Bahati. Bahati is a kafukuswe. Hiyo ni kafukuswe amekaliwa na ndio anavaa nguo za Culture ni chokora, ni makanga wa town. Watu kama hao ajabu, mtu anaongea tu hivi unaona ni mchafu kwa mdomo, kutoka kwa mdomo hadi kwa uso. Mm. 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 Kawira is our sister. Kawira is my wife is friend. Sisi muongelea vibaya. Bien ni kiparangoto, Bien ni kiparangoto lakini sura ana.
Kawira ni mrembo.
Sura ana. Sura nayo ana. Kapunye yake, Kapunye huyo ni Fietu family, alafu ako na bipolar. She's a disabled elderly. Kapunye is a disabled elderly. We should be taking care of our elderly people. Kapunye is a old bitch who is disabled and mentally ill. She's mentally ill. Yeye ni bipolar. Sasa mtu kama huyo hatuwezi ongelea mambo yake. We just have to appreciate her. Nana, oh, babe, wacha nikwambie sawa, amenikumbusha. Eti kulikuwa na chokora nyingine nilinunulianga iPhone kumsaidia. Unajua hiyo chokora, wacha nikwambie story yake. Alikuwa anadate Mkamba.
Eh.
Alikuwa anadate Mkamba mwenye ameoa, ako na bibi. Amemchukulia single room. Wapi? Kariobangi. Hmm? Alikuwa anakuja kila Sunday anamdinya kwa single room Kariobangi. Mimi hiyo time yenye nilikuwa nime break up na watu wenye nilikuwa na date, nikakutana na hiyo chokora. Nikamtoa, nikamnyanyua, nikamfungulia biashara, nikamnunulia iPhone 16 Pro Max. Alafu saa hii chokora ikaenda kutingisha matako hivi eti sasa anataka kupishana na wewe, eti anatingisha matako, kaka account kakaenda. So sasa hii ako kwa mtandao akisema, "Captain, nirudishie account yangu, ulichukua account yangu." Kako hapo kanaruka ruka, kanaruka ruka, kana mbele wala nyuma. Karudi huko mahali kalitoka. Hata msimufollow by the way, hata wenye mmemfollow hao watu 2000 wenye mmemfollow, mwende muunfollow. She's very useless. Imagine mtu wenye nimesaidia, nimemfungulia hadi biashara. Sasa yako na biashara anaweza enda. Unaona kwa biashara yake, si anaweza enda kuusie nguo. Nimempromote up to the last moment. Mimi nimemheshimu, sikuwa naacha na yeye. Yeye hata ndiye alinunua hata suti yenye babangu akiwa kwa sanduku alifaa. Very useless. Nimemsupport up to the last minute. Alafu sasa ako hapa anaruka ruka. Pa, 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 pa. Naruka kama popcorn. Imemuuma. Alikuwa anafikiria mimi naweza date mtu kama yeye. Chokora wa mtaa mwenye nimetoka kwa mtaa hivi nikajaribu kumuonyesha maisha. Hana mbele wala nyuma, hajui kesho.
Atakula nini? Kitu yenye ako nayo ni iPhone yenye nilimrunia nayo na mali nilimtoa. Unajua nilimtoa kwa single room nikamchukua kwa two bedroom. Mali anakaa nikamweka waza waza nimwambie. Hiyo time nimemhamisha kutoka huko, I was not even seriously dating her. Nikapata bado amechukua hiyo mkamba mwenye alikuwa ameweka kwa single room amemleta kwa nyumba yenye nimemweka huko. She's very useless. Sasa amefungiwa account, ako hapa anarukaruka kama popcorn. Eti nimeona caption zingine eti anaandika kwa account yake eti ni foro nitawapea chai ya Engonga. Engonga ni nani? Engonga ni mamake, niligonga mamake. Mimi niligonga mshenzi wa mwisho. Nikamtu kengine ukikangalia hivi hivi tu nakahurumia. Kako hapo ukiangalia video kako matako yenye akana kanatingisha matako yenye akana kama mtu kengine kafukuza si ulikaona babe? Nitakuonyesha, nitakutumia link uone. Ni kama mtu kengine kenye hata uwezi hata pishana, hata uwezi kaangalia twice. Kanakaa tu marehemu ni kama kalikufa 1996, sasa ndio kanafufu.
Love emojis guys.
Yaani kama mtu kengine kenya hata uwezi kaangalia twice. Eti unajua kanataka kuniingilia eti kanitusi mimi ndio kafate followers. Kako hapo kanasema eti oh eti mimi ndio nilichukua account yake. Mimi nafanya kwa TikTok. Umeniona nikifanya kwa TikTok? Nimekuambia ninafanya kwa TikTok mimi. Eti mimi ndio nachukua account za watu na narudisha. Kako hapo kanaria. Yani rudi. Ah. Nyamanza mamu, nyamanza mamu. Wacha ni block watu hapa. Harusi shida online. Ah.
Moderator wanafanya kazi kwanza Ken, nitakwambia moderator wenye wanafanya kazi wenye wafanyi na watoa.
Wenye hawafanyi kazi watoe sasa, hata mimi nafanya kazi kuliko wa moderators wako.
Ken ndio anafanya kazi peke yake.
Mimi mtu hawezi nitusi kwa live. RPO achana na yeye. RPO amepitia shida mingi.
Nafaa.
RPO amepitia na RPO amepitia. Onsare is just a stupid Kisii man na amepepewa ubongo for the last 3.
Queen ni kuweka moderator.
Onsare is a stupid Kisii man mwenye amepepewa ubongo na thief for the last, atakuliwa tu hivyo na achwe. Mtu unaleta acha mwanamke for 2 years, 3 years na acha kusalia hata mtoto. Unaendelea uko hapo unaendelea kama mshenzi, useless human being. Mimi sitaki wanaume kama hao wenye hawana akili. I will never be associated with that kind of men wenye hawana akili. Never. That's stupid man.
Queen comment tena siwezi pata.
Mtu wako ako hapa online anapiga nduru, anakata hadi nywele hadi useless.
Nimeshaenda.
Me, I will never be associated with that kind of people. Hmm? Hmm? I will never be. Msiniulize mambo na watu washenzi wa Kisii wananikasirisha. Nyakware sitaki kuongelea mambo na Nyakware. Nyakware ni shetani, ni mrogi. Mkianza kuniambia watu wa warogi wanichukue kwa urogi na sasa siombi, nitakunywa pombe silali, nisiombe vizuri. Mimi sitaki watu wa chai kwa life yangu. Msitacha watu wa chai kwa life yangu. Ni yani simwemo. Babe, ama ni wachezee hilo nini ya ni han. Kuna venye naweza wachezea?
Malizia.
Mtu unaenda aje?
Eh, unaweza cheza.
Hebu nione. Mtu anaenda aje ndio anacheza? Ah, acha niende.
Unaendanga
Hapa. Hapa ndio mtu anaendanga hapa.
TikTok.
Anaenda kwa photos. Acha niwachezee hiyo ya Niani by the way.
Mtume love emoji mchezee vitu.
Hiyo nitawachezea ya Niani.
Tumeni love emoji.
Because Niani alikuja hapa akisema eti mimi ndio nilikuwa sijui mimi nilikuwa gifter wake. Mimi nikakuwa gifter wa Niani lini? Wacha tumchezee kwa zake Niani. Very useless human being.
Tumeni love emojis guys.
Acha nione kama naweza pata hizo bundles za Niani. Siko hapa, siko wapi? Kama naweza sipata huko niwachezee because that motherfucker. Si ndio huyo mchinga. Acha nitafute hiyo video yake alafu niwachezee. Eti alikuwa anasema eti mimi eti oh sijui I'm doing what. Si mimi na crowd chase na yeye ama whatever she was trying to say. Yeah. In the crowd chase na maenda wazimu kama yeye. Alifikiria mimi ni young Brad anaweza ambia amuoshe amtoe Narcos. Mimi siwezi toana Narcos. Mimi ni captain bana, mimi sipangwingi. Mimi sipangwingi bana. Mimi ni captain, captain hawezi kutoa Narcos. Narcos unakuja ukiwa umesiosha. Hmm? Ah, mbona sioni hiyo? Mbona sioni hiyo video? Mbona hizo videos ya sikuchi huko baby? Hmm? Hizo videos ya sikuchi huko bana. Kwani zimeenda wapi hizo videos? Why are they not showing? Lazima niende tena niwatafuta hadi kwa nini? Ai. Nilikuwa nimeziona hapa, sikuwa zime download. Because I was ready to serve their chai.
Wanasema video iwezi.
Ah.
Haiwezi.
Um,
Angalia venye alikuwa na anyway, wacha waone venye alikuwa na huyo mwendawazimu mwenye anasema ndio huyo, ndio bibi yenu, baby mzee, eti anasema eti mimi nilikuwa gifter wake. Mimi naona nikigift hiyo mwenda wazimu. She was here begging for money and I have videos and videos of her. She was there begging of my money. Hiyo time wako amefanya mkorogo iko imemwingia. Anatoa meno nje kama fuko. She's here trying to say that mimi nilikuwa eti mimi I was for what? Of all the, kama nilikuwa namtaka ningemdate yeye, mbona basi nikamwacha nikaendea Mbilikimo? Eh? Kwanza yote maana niongeresha ni yote mwenye Chira amekufa. Eh? Na hapo alikuwa anaishi kwa Mbilikimo hapo, she was a nobody. She was just she was even she didn't even have a home. Hmm? Alikuwa anakuja analala hapa kwa Mbilikimo. Anakufa na hata hataki akiniona mimi nikiongea na Mbilikimo. She's a useless human being as they come. She's coming here to say that she's somebody. Eti yeye ni eti mimi nilikuwa gifter wake. Mimi nilikuwa gifter wa mwenda wazimu kama huyu. Kwanza huyu ni after nilimasana na yeye nipea kuso wangu. Kuso wangu akakuja akamdinya. Yeye na Kerubo. Yeye na Kerubo, huyo demu mwingine anaitwa Kerubo mwenye alikuwa na date Kenyan Prince. Hao wote nishai wa date na nikawapeana wakadinywa because mimi siwezi dinya watu kama hawa, watu useless. Singedinyana na watu useless kama wao. Niliwapeana. I gave them out for free. Nikaambianga mabeshte yangu, enjoy. I'm giving you a gift. Hmm? Useless people. And they are the thing that mimi he I gave them out. Wakadinywa, walininywa na marafiki zangu. Gave them out as a gift to my friends. Hmm? Useless people. Sasa mimi ningedate na hao mandawazimu lini? Hmm? They are here talking, opening their mouth, no, for who? Block watu. Nimeona mtu anasema eti uko na kasi msichana. Wacha ni block hiyo mwenda wazimu. Unajua huyu mwenda wazimu anasema eti uko na kasi msichana. Peke yake anakaa marehemu, inaonekana babaka alikufa 1996, alafu yeye ndiye ameshikilia bwanake. Hmm? Na buya bwanake amemkataa, anadinyana nje. Sasa nafikiria maisha yake ni yako. Very useless. Matako ya umbwa. Akaa mwenda zake. Body count yako please. Mimi sijadate hata watu wengi. Kama nimekudate kuja useme. Mimi nimedate watu wangapi? I have not even dated even 10 people. Nyinyi ndio mnajichasia kwa akili yenu unasema eti nimedate watu wengi. I have not even dated 10 people. Mimi sijai dated even more than 10 people. Nimedate nani na nani? Nitachie nimedate nani na nani? Simusema hapo chini. Who have I dated? Mnajaribu kuniharibia ndoa, haiwezi haribika. Mseme hao, tacha watu 10 wenye nimedate. Tacha watu 10 wenye nimedate mimi. Hakuna, hata huwezi tacha watu 10 wenye nimedate. Tutachie. Wacha kuchekesha meno. Tacha watu 10 wenye captain amedate. Eh. Huyu mtu hawezi nitusi eti nyuma. Hey, wacha ni mproc you personally. Ah, kumbe moderators wako macho. Hana, Kerubo. Aha. Nani tena mwingine? Hao ni wawili. Paris watatu. Ana tumeshasema already. Mbilikimo tushasema ni Ana bado. Ni yani hata siku mdate, she was very nasty. Alikuwa na kwa pusi yake alikuwa anatoa nini matororo. Sikuwa anatoa vitu zingine za white, sipendangi hizo. Siku mdate mimi. Siku date hiyo mwendawazimu mimi. Sherry is chai date Sherry. Sherry nimeona kuma yake imehang hivi tu. Anyway, Sherry acha nikosea guys. She's a very Sherry is a brand. Wachana na Sherry. Cynthia, sijai date Cynthia.
Tuko live.
Cynthia has been
Babe, tuko live.
Sijai date Cynthia. Sina wana mimi nitasema ukweli, ukweli ni uwe. Nancy, Nancy.
Kuna mtu anakuongelelea.
Pia niende likire nyume ya mabia. Mwambie kama ni.
Ah, huyo haezi ni wacha hata usimsikize. Huyo haezi niongelea. Wacha nikwambie. Huyo haezi niongelea. She was here paying for me. She was here begging me, akiniambia venye bwanake ni chokora. Akiniambia venye bwanake walienda na password Mombasa wakadinyana. Venye amtaki, venye she's depressed. Anataka eti ukiachana na hao wasichana wote ukuwe na mimi, nitakuwa na wewe. Nikamwambia mimi ukuwe na mimi. Eh? Hiyo mimba si yangu. Eti ni yako, imagine. Nikamwambia si ulikuwa unatufanya unatapika hapa tukienda Bungoma kusaidia huyo mama. Eti you are pregnant. You were not pregnant. Eti oh, I was pregnant. Si wewe ndio ulinifanya, si nikapata miscarriage. Ukapata miscarriage lini? Ulipata miscarriage lini na ukapata mjamzito na chokora lini? Anafikiria mimi mtoto anaweza nidanganya. Na hiyo matiti yake kubwa na sura mbaya, mtu mwenye ameshinda hapa akisema venye ana date chokora. Yeye peke yake ndiye aliniambia ana date chokora.
Mimi sikuwa najua huyo chokora ana date ni nani. She's the person who told me ana date chokora. I have a video, a 14 minutes video. The last time aliongea na mimi akiniambia venye how she regrets it ana date chokora. Akiniambia that if I could have dated her by herself it angekaa.
Babe, nitumie hiyo video, nitumie hiyo video nione.
Nikamwambia eh? Eti ungekaa wapi?
Tumie kwa simu yangu nionyeshe.
Eh. By the way, if they want to push, wacha nikwambie, if they want to push me, wacha nikwambie, if they want to push me, I will show them things that they don't want to see.
Nitumie kwa simu yangu.
Mimi nitawaonyesha vitu zenye hawataki kuona kwa hii platform. Mimi wacha nikwambie, the first time nilikutana na Sabrina akicheat, alikuwa anapanua hivi kuma, amejipiga kuma picha kwa TikTok. Hiyo akaunti yake ya kwanza ilienda kwa sababu alikuwa anajipiga kuma picha kwa TikTok. Alikuwa anajipiga kuma picha kwa TikTok. How dumb can you be? Hata huwezi elewa eti TikTok ukipiga picha yenye ni nude itakucensor and it will ban you from their platform because it's against their guidelines, their community guidelines. Alijipiga kuma na picha na TikTok. Hmm? Mimi wacha nikwambie, sikuongea na Sabrina, wacha nikwambie, sikuongea na Sabrina even for one day before anipanulie kuma hivi.
Babe, ngoja. Babe, babe, babe.
Alinipatia hapo alikuwa ananiambia, unajua, wacha nikwambie, before ni date Sabrina, Sabrina alikuwa na date Culture. Alikuwa ananiambia I've never oh, niongee babe ama utasikia vibaya ama niongee nitoke.
Ongea but ananiongelelea.
Alikuwa anapiga nduru hapa akiniambia venye hajaidinya venye
Ananiongelelea akisema niko hapa wewe na wewe live. Lazima nikusikilize kwa sababu alikufungulia live, wanafaa kuachane.
alikuwa anapiga nduru akisema, wacha nimwambie, mimi nitamuongelea hadi atasaa huyo mtoto kesho. Huyo mtoto atakuja kesho. Na hiyo matiti yake kubwa yenye ilikuwa inanyonga, mtu mwenye si sasa, hata nilikuja hapa nikaongea. Hana unamgusa unyonye hizo matiti asisikii. Umfanye amekauka. Hata tukiwa huku Mbita, tulikuwa hapo Mbita, tulikuwa tumeenda Rusinga Island.
Ananitukana.
Ilibidi niende ninunue krisi ya ng'ombe ile ya kupaka ng'ombe ya kukamua ng'ombe. Ilibidi nimupake kwa kuma ndio niingishe mboro kozi kuma yake imekauka kama nini? Imekauka alafu ni kozi yeye ni malaya. Ameso alikuwa ananimeka mastori zingine alikuwa anafanya na umalaya na mora. Na shangaa ushetani gani hii watu wanafanya Kilimani? Eh? Alafu ananiambia nimdinye kwa mkundu. Mimi nikamwambia mimi sijai dinya mkundu na sitai dinya mkundu. Ni yeye ni mdinyo mkundu. Eh? Alafu ananiambia eti Culture yako na kamboro kanatosha na hivi hakuwa anamtoshelesha eti nimdinye vizuri. Eh? Eti nimdinye vizuri. Sasa mimi nikashira nimdinye vizuri. Nadinya nini? Kitu yenye imekauka. Hata nilienda hivi nilinunua hapa Rusinga Island. Tulienda kutafuta kwa supermarket kitu ya kumpaka tukakosa, tukanunua ile mafuta ya Arimix ile ya kupaka ng'ombe. Nilimpaka kwa kuma, nikampaka ile Arimix kwa kuma. Ndio niingishe ndani kosi diki yangu ilikuwa inatoka hapa ikiwa na pistols kosi kuma ni ngumu aje. Kuma ni ngumu au mshike matiti isikii, matiti ni kama ilikufa 20 2002. Matiti yako nayo ilikufa 2002. Aisikii, unyonye, ushike, ufanye nini? Ililala kitambo, ilikufa kitambo. Ilikufa kitambo, iwezi sikia anything, hata ushike, uinyonye, uimumunye, ufanye nini, iwezi sikia anything, ilikufa kitambo. So mimi nikaenda nikachukua remix ile ya ng'ombe, unaona ya kukamua ng'ombe babe, nikampaka ndio nilikuja kuingisha mboro huko ndani. Eh? Eh, hata kuingisha huko pale ilikuwa inanuka. Yeye na Mbrikimo walikuwa nanuka hadi nikawatoa, nikawaambia wanichukulie demu mwingine. Unasikia sema alikuwa anasema eti wananishikia demu mguu. Walikuwa wananuka kuma wote, nikasema mimi siwezi dinya watu wananuka kuma. Wakakuwa ashamed ndio wakanichukulia demu mwenye anuki kuma. They was thinking like shit. Hmm? Sasa ni wanakuja kuniongelesha hapa. Watu wanuka kuma. Mtu mwenye amenona hata umshika. Mimi wazi siona kuma yenye imekauka hivyo. Kuma imekauka. Alafu mtu anarukaruka hana anything. Fuck man. Eh? Sasa huyo mwanamume anako naye mimi nimemdinya, nimedinya huyo bwanako, bibi yako nimemdinya hadi nimemkamia kwa mdomo, nimemkamia kwa mdomo, nimemumwagilia kwa mdomo, amenyonya, amemeza. Na wewe sasa uko hapo mnakisiana na yeye. Useless. Useless. Huyo ni eh? Useless. Useless. Mimi hamwezi nifirisha. Mtu mwenye nimedinya hawezi nifirisha. Mtu mwenye nimedinya naye hawezi nifirisha. Hiyo nayo I can tell you for free. Mtu mwenye nimedinya hawezi nifirisha. Hmm? Yeah? Nilikuwa hapo namkuchia kwa mdomo kwanza yeye cause she was useless. Siwezi mdinya. Sasa nikidinya hao wengine nikimaliza yeye ndio namwagilia kwa mdomo ana mesa. Eh? Sasa huyo mwenye alikuwa na meza ndio anakuja kuniambia sasa she's a somebody. Yeah, she was the dumb, yeye ndio nilikuwa na dambu kwake.
Nikimaliza kudinya wengine na damu kwake na mwagilia yeye ndiye ana mesa. Mshenzi. Sasa yeye ndiye anakuja kuniambia that she's a somebody. She's a somebody for what? Nonsense. Nonsense.
Guys, nauza dera. Nauza dera.
Sasa ndio yule mtu anakuja kuniambia sasa eti she's a somebody. Eh? Mtu alikuwa anadinya hapa anasema nilimdinya hadi akasema ah, isichai dinywa hivi. Eti karicha sijui alikuwa anafanya nini, sijui alikuwa anadinya na nje, alikuwa anakucha alafu kiti yake iamke ananiambia nishike shike ndio iamke. Eh, wewe umeamsha 24/7 na Zakaria. Alikuwa na karia yangu hadi anapiga nduru. Niko na recordings hapa, ni venye mimi niliacha kuweka recordings na nilifuta kutoka kwa simu yangu by the way. Siko mahali zimewekwa kwa crowd in case of fite ifike mahali ingine tunaweza sitoa kwa crowd, siko kwa crowd mahali. Alikuwa anapiga nduru. Alikuwa anapiga nduru akiniambia, ah, Captain, Captain you are the best. Eh, acha nawe alikuwa anatatu alikuwa alikuza nifikishi huko. Eh. Alafu mimi nilikuwa nawarisha. Kwanza wacha nikwambie kuna time ya kwanza nimewapump, nimewaweka machi. Hadi walikuwa wanamwaika machi. Wakisimama hivi hata tukitembea tukienda mahali wanamwaika machi. Niliwapump maji hadi wakasema hawajai pambiwa hivyo kwa maisha yao. Walikuwa tunaenda hata tukienda hapo kupanda farasi tukienda wapi? Wanamwagika maji cause nimewapampu maji imejaa. Cause me am a bro. Eh? Walikuwa wananyonya hadi wanashindwa hapo wanapigania. Nani ananyonya? Cause niliwapata wakiwa na sura mbaya, hiyo machi yangu iliwasaidia wakakuwa na sura mzuri mzuri. So walikuwa wanapigania hiyo machi yeye na mpirikimu vibaya sana. Eh? Hey, walikuwa wanapigania, ninawamwagia kwa uso nawaambia mumunya mumunya. Sasa leo ukiniambia you are stupid. You are very stupid. Yet unaniambia you are a somebody. Mtu mwenye nimetoka kudinya juzi na umetoka kunilia juzi ati you think you have a husband now. Which husband? Na ukatoroka na simu yangu ukaenda huko ukaenda kupeana eti unapea gift boyfriend wako. Akashikwa nao akatolewa kwa makende. Useless people. Mi hata huyo boyfriend wako ndio nimemfanya amekuwa popular. Kama si mimi ulidate alafu ukamwendea yeye, hata hakuna mtu angekuwa anamjua chokorara takataka.
Babe,
Takataka ya municipal.
babe.
So useless. Hmm? Hmm? Takataka ya municipal. Eti sasa nikuwe na majungu na Sabrina. Sabrina, why would I be Sabrina was a supplement.
Guys, too many love emoji.
Wacha nikwambie venye. Wacha nikwambie Sabrina was a nobody. She was just a supplement kwangu. Unaona wakati mimi I was not even dating her. Wacha nikwambie Sabrina ni
Love emojis, guys.
Oh, waweke love emoji alafu nitarudi niwaambie hiyo story venye ilifika. Wakiweka love emoji uniite, wacha nikunywe. Uniite, uniambie nirudi. Okay? Babe, wakiweka love emoji uniite nikuje, nirudi. Wacha nitembee kidogo.
Usiende, acha watume kwanza.
Okay, utaniita tu, nitarudi.
Nike pasta. Guys, love emoji.